Huyu hatari hatari namba 17. Kuna Azizi leo hajawaka vizuri. Unaelewa bwana? Kwa mpaka wakija kukaa sawa Ethiopia sio timu gani? Hafu shaka sisi sio level zetu hizo. Mimi nikwambie tu kweli wala Yanga wote hawa. Hiyo sio na timu gani nayo hiyo timu?
CBE.
CBE, sasa CBE si chuo hicho. Shida hicho na Yanga na vyuo ndugu yangu.
Commercial Bank of Ethiopia.
Bwana Ali, kuna baadhi ya wachezaji
Hiyo timu tu ya kawaida wao usitutishe bwana.
leo hawajaonekana kama Boka, Yao, Yao.
Boka uwanja mdogo. Boka uwanja mdogo. Tunasubiri tia Amani. Ndio maana tumetoka hapa tunakwenda Amani kwenye mechi hiyo kwa ajili ya kuongeza space ya Boka kwenda kupanda na kushuka. Kwa hiyo hawa Ethiopia walichokishuhudia leo watakuta version tofauti ya Yanga kule Amani.
Wana kusema kila mechi tuzo Chamazi tutamuona Shadrack Boka hapa.
Sasa itakuwa ngumu kwa sababu tunaona eneo do Boka hapa, unajua Boka nimemwambia siku ile hatua zake 6 ni sawa sawa na Ibu amefanya marathon kutoka hapa Chamazi mpaka Taifa. Ndio hatua 6 za Boka.
Hatua sita za
Hivi Ibu alienda ani Rwanda?
Ameenda na ameukagua uwanja.
Basi Ibwe ndugu yangu, kamera iko wapi niangalie.
Nampigia simu bana.
Ashimu Ibwe.
huku
Eh.
Tulivyoenda Rwanda kuna mtu pale nipitie pale.
Ah ah. Eh?
Angalia tayari.
Pale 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 Rwanda.
Angalie Rwanda pale uwanja ule wa nyuma akaangalie tayari
uliacha mazao
Ambapo pale ulipita wewe.
ili tujue kama tunaanza kutuma Pampers au tunatuma mafuta.
Eh. Kwa hiyo ndio alichokifuata Ibwe hicho.
Sasa ndugu yangu akaangalie pa maana sasa ndugu yangu. Hivi Nazaka pia alienda. Wameenda wote.
Mpaka nusu timu nzima.
Wameenda watu 60.
Watu 60, watu 60 kufuata goli mbili.
Yeah. Eh.
Amejitahidi mzee Bakhresa. Mke Mungu ampe pole sana mzee. Watu 60 wanafuata mbili. Halo. Haya warudi washindane na Fountain Gate hapa.
Unioni bwana Alhaji hapa. Lengo lilikuwa ni kutafuta mshahara leo. Nilitangaza mwenyewe kwamba leo tunakwenda kwa ajili ya kutafuta mshahara.
Tulibadilisha plan tulipofika Avic Town. Tuliwaambia wachezaji, maana walianza kama kutotolea macho hivi. Basi tukawaambia mechi hii ya leo kama uongozi hatutoi bonus. Bonus mtaitafuta wenyewe kwenye mechi hii. Na dhamira yao, unajua wakati mechi inacheza hapa dakika kama ya 80 hivi ulimuona Mudathir anamfuata Sure Boy, wanaanza kupiga hesabu ya mgao kwamba hii 30 tunagawana ngapi ngapi ili tuone inatosha au tukaongeze mengine. Bahati nzuri hawa Vita wana kipa mwenye akili kweli.
Okay.
Alikuwa anajizima sana data huko. Anajizima data kidogo, zingekuwa 10 leo. Na mimi nimwambie kauli yangu, mmekumbuka? Sisi msimu huu kuna timu tutaipiga double digits 10 kwenye mechi moja.
Ali
Hapa kuna timu tutaipiga 10 double digits.
Trailer imeanzia kwenye Alfai.
Yuko mtu atajichanganya, atajaa kwenye mfuko.
Na mwanayanga mwenzenu Mboto
Azam msihitaji basi jamani. Mimi ukitaja Azam nasikia kucheka.
amewaomba mwapoze jasho ndugu zenu.
Kwa sababu unajua Azam mechi imeanza tu mzunguko wa kwanza wakatengeneza slogan. Walisemaje? Tumeipata kodi.
Ila shekhe ulitangaza kuombea dua.
Hem, tuwasikitikie kidogo.
Unahisi kodi ilitumika
Ya Azam wanaanza mechi na APR tu wakatangaza tumeipata kodi. Kumbe kodi hiyo ni ya mavumbini. Futi 6 chini ya ardhi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ali
Hem, tuwasikitikie tena Azam.
msiba.
kama mnarudi kwenye ligi kuu, kuna mechi hapo na Singida Black Stars.
Tuna mechi na Kagera Sugar.
Yeah.
Yeah.
Singida Black Stars ndio wanasimamia pale kwenye nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi.
Ligi anaongoza sasa hivi? Yeye anaongoza ligi?
Singida Black Stars ana pointi 6.
Hao ambao wapo kileleni sasa hivi wa screenshot kabisa msimamo. Alafu hizo picha wapeleke picha mbao wakawatengeneze kabisa kumbukumbu. Tukianza kucheza tutaurudi kwenye nafasi yetu pale.
Ali, mlikuwa mnaiombea Azam FC kufuzu, lakini unasema sasa ukisikia Azam unasikia kucheka.
Basi kwa sababu kweli tulikuja hapa na dhamira ya kuombea dua. Wallahi billah. Lakini katika burudani za hapa tukaghafilika tukasahau. Watu hiye radhi, tukasahau kuombea dua, mzigo ukapigwa, mwisho wa siku tunaomba mechi ishaanza. Basi tukasema kwa kuwa wao wana uwezo kama sisi, kila mtu pambane na hali yake. Sasa mwisho wa siku nasikia 2. Oh.
Safari Azam imeisha.
Kichekesho kingine hicho unanipa ndugu yangu. Hem, tuwasikitikie mara ya mwisho.
Waliweka bonus kubwa mezani milioni 230.
Jitihada zidi kudra kaka. Watu wangewekewa dunia.
Unadhani leo wanakoma wapi wale?
Wameipata kodi kaka. Wameipata kodi ya kutoka mapema sasa. Unajua huku Champions League ndugu zangu ni kugumu. Ndio maana huku Kolo hayupo. Huku ni kugumu. Usimchukulie mtu poa. Ile shughuli ibidi waimalize hapa hapa. Mechi ya kwanza hapa hapa.
Nyumbani.
Waimalizie hapa hapa. Kile mechi hapa mmecheza kwa uoga. Mimi nitakwambia mimi sasa nije kitaalam sana nikwambie shida ya Azam. Kitaalam kabisa sasa. Nikwambie kitaalam bwana Rama. Umeona hii mechi hapa ya nyumbani? Azam walikuwa na shida kama mbili tatu hivi. Hii hapa. Ya kwanza Walikuwa wanacheza kwenye pressure kubwa kwelikweli. Pressure ipo juu kwelikweli. Yaani ina maana kwenye discussion zao wakati wanajiandaa na mechi 70 to 80% ya mazungumzo yao walikuwa wanazungumza kumbukumbu za nyuma. Tumeshawahi kutolewa, tufanye mzao, unajua zile. Kwa hiyo wanatengeneza hofu kwa watu. Namba mbili, hapa tactical hawakuwa sawa. Hapa ile mechi, yaani siwezi kuielezea hiyo kiufundi, nitawafungulia kodi. Lakini hawa pia kiufundi hawakuwa sawa. Kwa hiyo mimi mechi hii ya Rwanda leo ndio maana nikaa nasisitiza tuongezeni dua, sababu nilikuwa najua si tumewaona APR vizuri, nikasema hii mechi tuongezeni dua, sababu nilikuwa najua APR akiwa kwake, pressure ya mashabiki watakaopata, intensity ya mechi na tactical Azam wanavyocheza, ndio kuna shida. Kwa hiyo kuna